Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili kunako nchi mbalimbali, ambapo siku ya leo tunakwenda kuangazia nchi ya Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Kibu Denis Prosper ambaye anacheza ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Kibu Denis Prosper ni miongoni mwa mchezaji wa Kitanzania ambaye pia amekuwa akipata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Fahamu Kibu Denis Prosper ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga namba 7, ana uwezo wa kucheza winga namba 11. Kibu Denis ana uwezo wa kucheza striker force, yani uwezo wa kucheza namba 9, lakini si namba yake ambayo ameizoea. Sasa fahamu Kibu Denis Prosper kuna uwezekano mkubwa katika dirisha hili kubwa la usajili akaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sababu za Kibu Denis Prosper kuondoka ndani ya Simba inatajwa kwamba mchezaji huyo matamanio yake, ndoto zake ni kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi ya Tanzania, yani katika bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Amerika Kusini, bara la Amerika Kaskazini. Kwa hiyo popote pale, lakini si kucheza soka tena kunako katika bara la Afrika. Vile vile mchezaji huyu hataki tena kucheza soka la kulipwa kunako klabu ya soka ya Simba. Kibu Denis Prosper ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka Simba msimu wa mwaka 2022 2023 akitokea katika klabu ya soka ya Mbeya City, ambapo mara baada ya kusajiliwa tunaona alisaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya soka Simba. Mnamo mwaka 2023 2024 alimaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini kulikuwa na vurugu mechi kuhusiana na kusaini mkataba mpya, kwa sababu Kibu kabla ya kwenda mapumziko tayari alikuwa ashasaini mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa za ndani ni kwamba nyota huyu aliweza kuambia viongozi wa Simba kwamba hatorejea kwa sababu tayari alikuwa na ofa kutokea Norway, ndio maana wakamuita Kibu Mnorway. Lakini kwa upande mwingine Simba walisimama katika msimamo wao, kama kuna timu ambayo inataka kuja kuvunja mkataba wake msimu huo watoe zaidi ya bilioni 2. Lakini tunaona dili kwa upande wa Kibu Denis liliweza kuota mbawa na likaweza kufa. Sasa fahamu, mara baada ya msimu wa mwaka 2024 2025 kutamatika, hatimaye Kibu Denis Prosper kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa kuelekea katika msimu ujao 2025 2026 siwe miongoni mwa nyota ambao wataitumikia klabu ya soka Simba. Fahamu kwa sasa Kibu Denis Prosper yupo nchini Marekani mapumzikoni, kwa sababu ikumbukwe familia yake inaishi nchini Marekani. Kwa hiyo Kibu kwa upande mwingine familia yake iko mapumzikoni, lakini akiwa mapumzikoni Kibu Denis Prosper tayari ameanza kufanya majaribio na moja ya klabu kwa upande mwingine inayoshiriki ligi kuu ya nchini Marekani almaarufu kama MLS, ambayo anashiriki mchezaji maarufu duniani Lionel Andres Messi. Kwa hiyo tunaona kama mambo yatakwenda sawa, kuna uwezekano mkubwa Kibu Denis Prosper akapigwa bei ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ikumbukwe kuna michuano mikubwa ya CHAN ambayo itakwenda kufanyika mwezi wa 8 na Tanzania ndiyo host ama nchi ambayo itakwenda kuandaa mashindano yao. Kibu Denis Prosper naye pia ni miongoni mwa mchezaji Mtanzania ambaye alitoka katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini mpaka sasa hajaungana na wachezaji wenzake kambini, akidai kwamba yupo katika moja ya klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu Marekani akifanya majaribio. Simba Sports Club, kwa sababu mchezaji huyu anasisitiza sana kuondoka, watakwenda kumuuza ili waweze kupata faida, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Simba wakamuuza nyota huyo. Ndio maana Simba wapo sokoni kutafuta winga ambaye atakuja kusaidiana na Elie Mpanzu. Sasa taarifa imekaje? Taarifa imekaa hivi. Exclusive. Nyota wa Simba Sports Club Kibu Denis Prosper ameanza majaribio ya wiki mbili kwenye klabu moja kubwa inayoshiriki ligi kuu ya Marekani MLS. Klabu hiyo inataka kumtazama kwa ukaribu nyota hivyo kabla ya kutuma ofa ya kwanza Simba Sports Club. Kibu anataka kucheza ligi ya Marekani ili awe karibu na familia yake. Pia wingo huyo ana ofa kutoka RS Berkane ya Morocco, MC Alger ya nchini Algeria na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Ikumbukwe Kibu Denis ameweza mkataba wa mwaka mmoja na Simba, hivyo hataondoka bure Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano mkubwa Simba wakapiga mpunga mrefu katika dili hili la kumuuza Kibu Denis. Kwa hiyo huenda Simba wakaamua kuachana nyota huyu ambaye kwa upande mwingine inaonekana matamanio yake zaidi ni kucheza soka nje ya Msimbazi, kwa sababu mara kwa mara kila msimu unapoisha amekuwa akisisitiza kwamba anataka kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club.